Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano ya ndoa. Huwezi panga maisha na mwanamke ambaye anaona ukimrekebisha ni kumtawala na kumfundisha nidhamu ni kumkosea heshima. Hizi kwenye ndoa nyingi sana kupo, na katika mapenzi hii inatokea sana. Kwa mfano, unapanga maisha na mwanamke, yeye anaona kama vile kumrekebisha unamtawala. Kwa mfano, unakuta ana matumizi mabovu ya pesa, usamwambie basi mke wangu au mpenzi wangu, usifanye hiki, hiki unachokifanya sio kizuri, fanya hivi au tufanye hivi. Mwanamke katika akili yake na ubongo wake anachukulia kama vile wewe sasa unataka kumtawala. Kila anachofanya wewe unataka ujue, kila unachofanya unaona kama vile wewe unataka si umfanyie nini. Hii wanawake kama hawa kwa kweli si wanawake wa kusema nao kukaa nao kwenye maisha. Unakuta unamfundisha mwanamke nidhamu, mke wangu, mimi sitaki nguo hizi, vaa nguo fulani, vaa hivi, vaa mtandio, sitaki uvae dela, ukivaa hivi usivae kanga kwenye mabega. Ukivaa kanga kwenye mabega, basi hakikisha kwamba kuna kitu kingine kipo juu unajifunika. Sio vizuri kuongea kwa sauti kubwa na watu, si vizuri kuwafokea watoto, si vizuri kufanya jambo fulani. Mwanamke anachukulia kama vile wewe unamkosea heshima. Si kweli. Unajua maisha ya ndoa au maisha ya wapenzi, mnatakiwa mtembee kwa pamoja, mshauriane kwa pamoja, msikilizane wote kwa pamoja. Maisha ya ndoa au ya mahusiano yanahitaji ushirikiano. Wewe kama mwanamke, mumeo akikwambia mke wangu, rekebisha hiki, usifanye hiki, msikilize. Mume naye vile vile, mkeo akikufundisha au akikuelimisha jambo fulani, sio kwamba anakukosea au anakukosea nidhamu, hapana, au hakuheshimu, hapana, bali anataka muwe katika mfumo wa kimaisha. Maisha yote siku zote mnatakiwa mpange maisha, mnatakiwa kufundishana na kurekebishana. Mwenzako akikosea jambo moja, we mwambie jambo hili mme wangu sio zuri, hapa ulichokifanya hakiendani, hiki ulichokifanya mme wangu hakipendezi. Basi haya ndiyo maisha ya wanandoa. Lakini kuna baadhi ya wanawake hawasikii, hawaambiwi. Ukimwambia tu kwamba usitumie WhatsApp au usiingie kwenye Instagram na kununulia simu kubwa, lakini sitaki ujiunge Facebook, hapo utakuwa umevunja ndoa yako. Umenunua simu kubwa, umemnunulia mke wako, unamwambia mke wangu, mimi sipendi kabisa uingie kwenye TikTok. Yani hapo ndoa umeiharibu. Ukimwambia mke wangu sitaki ujiunge na mitandao ya kijamii mingine zaidi ya WhatsApp, ingia tu WhatsApp basi, lakini atakwambia haiwezekani. Na kwa nini ni simu wako sasa nikunipangia maisha? Hayo maisha gani ya kunipangia hivyo? Hapana, maisha yapo hivyo. Nyinyi ni wanandoa, mna hiari ya kutumia na kuambiana. Mke wangu, sisi kwenye nyumba yetu hatutaki kutumia WhatsApp unless otherwise. Bwana au bibi mfanya biashara anatumia mitandao ya kijamii kama kutangaza biashara zake. Unakuta mtu anatangaza biashara kwa kutumia Instagram, anatangaza biashara kwa kutumia WhatsApp, anatangaza biashara kwa kutumia TikTok, anatangaza biashara kwa kutumia Facebook. Lakini je, unatangaza biashara kwa kutangaza biashara au unajitangaza sura yako? Tunakuta kwenye mitandao mingi sana, unakuta ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu ya mitandao. Mitandao unakuta mtu anajiposti yeye mara kwa mara. Mwanamke anajilemba kwa ajili ya kujiposti. Mwanamke hajilembi kwa ajili ya fahari ya mume wake. Sio hivyo. Mwanamke unatakiwa ujilembe kwa ajili ya mumeo. Facebook, mitandao mingine hauruhusiwi, haukatazwi kuposti kitu chochote. Lakini je, unavyoposti hizo picha zako, mumeo anajisikiaje? Nini kitatokea kwenye comments? Mitandao ya kijamii ina mambo mengi. Kwenye comments unakuta vitu vingi. Utakuta ex wako wa zamani amepost au amecomment kitu ambacho mwisho wa siku mume wako tena anakuta ile comments. Mwanzo wa mawasiliano ni mwanzo wa relationship. Mwanzo wa mawasiliano ni mwanzo wa mahusiano mapya. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila naomba tu nikwambie ukweli. Mumeo akikurekebisha msikilize, mkeo akikufundisha jambo msikilize na umjali. Kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu upate darasa kila siku. Asante na karibuni tena.